Melikia William analeta cross ya chini chini, lakini Morocco wako pale, wanaondosha mpira licha ya kuwa bado uko karibu na eneo lao la hatari. Inaingizwa cross ndani ya box, kona ni 1-0, ni penalty. Dhahiri Shakiri alibeba majukumu ambayo sio yake, moyo wake unaumia kama kinatokea kitu ambacho kinakwenda kuigharimu timu yake. Spirit ambayo amejenga moyoni, mimini wa cross ambayo option ilikuwa ni kusukuma mpira uende nje, hakuwa na cha kufanya, angefanyeje? Akiamini kabisa juu kuna mpinzani. Masika King, Masika wanapata bao la kuongoza Tanzania, lakini paya anaonekana Nunka pia iliachiwa mkwaju mkali kweli kweli, ukamshinda mlinda lango Fatma El Jabrawi. Penalty fulani hivi ya viwango, lakini hesabu za mlinda lango Fatma El Jablawi hazikukaa sawa kwenda kukabiliana kikamilifu na mpira ule. Naingizwa ndani ya box ile, inaingizwa cross ile, bado nafasi nyingine, anaingiza mpira ule kwenye wavu, ameita kati tatu Malogo. Sabina Alex ameweka mpira kambani ule, iliingia ndani ya box hapa, Yasinta akajaza cross, ikawa ni nafasi nzuri kwa Sabina Alex. Pengine ungehisi ilikuwa ni foul. Yasinta Joseph aliingiza cross ile, kulikuwa na contact, lakini je, ilitosha kumwangusha? Kulikuwa na contact, lakini bado haikuzuia Tanzania kuitumia nafasi ile na kuandika bao la pili. Wako kwenye umiliki wa mpira, fanikiwa kupita, atafanyaje? Hiba ingiza ndani ya box, cheza mpira mzuri, what a goal! Bao moja kali mno, wanafunga. Ouaffa Bentahri amepinduka kwa uzuri sana, anasema tunazidiwa, tumefungwa mabao mawili, lakini hainizuii kufunga bao la viwango vya juu. Ni Morocco under 17, bao zuri sana limefungwa. Tazama Hiba Yusuf alipambana akaichota ile, Ouaffa Bentahri akapinduka pale pale. Ni 13-14 hiyo cheki alivyoichukua, alafu kamtafakari tena, alibaki anashangaa tu. Mariam Shaban alikuwa hana cha kufanya, beki alikuwa kama amezuia hivi, lakini kumbe amefeli. Ikakutana na Ouaffa Bentahri, anaweka kwenye kamba, anafunga bao moja zuri sana. Aliingia kuchukua nafasi ya Gita Alhauz.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.